MCA umewahi jaribu? Najua
Nilijaribu kusimama hiyo kiti kabisa, nilijaribu.
uongozi iko kwa damu yako.
Nini ikafanyika?
Wakati tu election tu hivi, vijana wakasema sasa ni wewe tu, mwishowe tu wote, hata kura ya mtoto wangu sikupata. Kumbe ni hii mtu inaniroga ndio ilifanya. Mke wangu ako Saudi Arabia.
Huyo ndio ulikuwa unafuata ama oh, wewe ulikuwa unaenda Amerika? Mke wako my friend ndiye aende Amerika, ndiye aende Saudi Arabia, alitoka na amani.
Hapana.
Nini ilitokea? Ama niseme
Nilipata ako na jamaa mwingine kwa nyumba, nikapiga yeye na akatoroka, mpaka hata nikakunywa sumu, nikapelekwa tu hospitali ndio nikapona.
sasa unampiga na tena unakunywa sumu, na ni kitu ya muhimu na kuwekea protection.
Yeah.
Akijaribu my friend, we mwenyewe utaniambia, atakuja akitambaa na tumbo hivi akikuomba msamaha.
Na ujue bibi yangu hata before aende, nilipata suari yangu ya ndani ameweka kwa nyumba juu na ameidungilia kijiti namna hii, ameweka juu Boxer yangu ile ndani ndogo ya ndani kabisa, ameifunga huko juu ya muti na ameigorogea hapo hivyo kauzi ka black
Boxer. Hiyo ya ndani ya kuzuia mashini.
Iko wapi?
na kamanyoa ka kuku, na ameua kuku ingine nyeusi ameitupa hapo kwa kona.
Iko wapi?
Nilikula.
Mambo vipi, dada ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida, make sure umesubscribe, alafu usisahau kulike na kucomment. Asante. Abraham, mambo vipi?
Yes. Poa bana.
Mambo vipi? Kawaida yetu ni kama kawaida. Hii ni Johncena Silver TV. Unajua kawaida yetu, wewe ni fan, una watching kila wakati.
Ndio. Na watch.
Leo tumemeet, tumekutana.
Kabisa. Asante.
Ibrahimu, Abrahimu ule wa Bible.
Yes, yes. Ndio huyo.
Iko Genesis, wewe ndio nyinyi ndio mlianzanga na Bible.
Ndio hiyo.
Ni kitabu gani?
Ah, sijui inafika wapi hapo hivyo.
Abraham ama Ibrahim.
Yes, yes.
Halo ndugu yangu, habari ya wewe?
Mzuri baba. Mzuri, mzuri.
Umempata leo.
Ulikuwa unaimba daktari ndio huyu.
Daktari amefika.
Nimefika.
Hebu msalimiange kinyumbani.
Vizuri sana. Daktari ya Oriena.
Mzuri sana. Hiyo ni lugha ya nyumbani lakini siongeangi sana.
Ndio daktari.
Ni lugha ya mama lakini niliwachwa nikiwa sijaijua vizuri. Najua nilianza kujitegemea nikiwa na 5 years.
Vizuri khandi. Ndio khandi.
Imaitokea wapi?
Bana, hii maneno ni mambo mengi.
Kama umaisikia daktari mwenye aliachwa na 5 years na wakati alifikisha 20 years akajifanya operation mwenyewe, ndio huyu.
Huyo naye. Ho, namsikia tu lakini kama nimempata live.
Nilijifanya operation mimi mwenyewe, nilijipasua, nilienda nikaomba kidney ya ng'ombe.
Kabisa. Mwenyewe.
Niko na kidney moja ya mtu, moja ni ya ng'ombe, na nina survive nayo mpaka saa hii.
Yes.
Historia, hata daktari wanashangaanga na mimi sana.
Kabisa.
Songe hivi kidogo.
So my friend, nikiwa hapa nataka tusaidiane.
Yes. Yes.
Siku moja uninunulie kuku
Kabisa tena kubwa yenyewe etwaya.
jogoo.
Kabisa etwaya.
Etuani, etuani. Sema etuani.
Etwani ngene.
Etuani enene. Sema etuani enene.
Nianzie wapi sasa?
Sema enene.
Ngene ngene.
Sema etuani enene.
Nianzie wapi?
Etwani enene.
Ingoho.
Engoho.
Nianzie wapi?
Mimi kazi ndio ngumu.
Jogo kubwa kabisa.
Nimejaribu, nimetafuta kazi, nimeenda huku juu chini, wapi kazi hakuna. Na tena juzi ilifaa niende ng'ambo. Kamaliza kila kitu Amerika.
Mang'ambo gani? Eya.
Nikamaliza kila kitu, kufika hapo hivi ndege ishatoka imeniacha.
Hukujua masaa yenyewe.
Sikujua masaa. Sasa nikashikwa na wasiwasi na ndugu yangu mmoja akasema sasa itabidi tena utafute transport upi.
Visa.
Na hii yote 100,000 nitatoa wapi? Na niliuza tu hashamba kenye nilikuwa nimetegemea ili nifike huko, kazi iko ya maana imenishinda.
Ni nani alikuwa anakupeleka huko?
Kuna mkubwa mmoja anaitwa Owen.
Owen.
Ni yeye, na alikuwa ananipeleka huko ng'ambo na ikashindikana. Sasa nimekaa hapa na wasiwasi sana na kazi yangu, nikiuliza mtu anasema kazi ndio hii hapa, nikifika tu hapa wamebadilika. Hapana, kazi leo hakuna. Mpaka nimeona shida ni nini?
Sasa maelezo mingi haisaidii. Wewe unataka usaidizi.
Mimi usaidizi nahitaji.
Tunasemanga kuna kurogwa na kuna kujiroga.
Yes. Ndio hiyo.
Wewe ukiwa high school kuna mwalimu ulipiga, unaweza mkumbuka?
Yes.
Huyo mwalimu namkumbuka.
Kwa nini unapiga mwalimu ndugu yangu?
Mwalimu alinitusi, na kwa shule haifai matusi, kwa shule ni kufundishwa, si kutusiwa.
Ulipiga huyo mwalimu na alikutamkia maneno na haikuisha, hata kama mlisameheana, lakini haikuishia hapo hapo.
Kabisa.
Kuna mambo alikufanyia. Hiyo ni ya kwanza. Namba 2, mke wako ako wapi?
Mke wangu. Mke wangu ako Saudi Arabia.
Huyo ndio ulikuwa unafuata ama wewe ulikuwa unaenda Amerika? Mke wako my friend ndiye aende Amerika, ndiye aende Saudi Arabia, alitoka na amani?
Hapana.
Nini ilitokea? Ama niseme
Nilipata ako na jamaa mwingine kwa nyumba, nikapiga yeye na akatoroka, mpaka hata nikakunywa sumu, nikapelekwa tu hospitali ndio nikapona.
Sasa unampiga na tena unakunywa sumu.
Bana, jua yani watoto wataumia.
Hebu nishikie hivi. Sababu akiongea sana.
Watoto wataumia.
Hapo ni funny.
Ai, my friend uko na maneno. Hai, unampiga anaenda na unakunywa sumu.
Ndio hiyo, hata nikufe tu nisahaulike, kwa sababu nilikuwa nimetumaini kabisa kwa huyo mwanamke, na hata Biblia inasema uoe mwanamke mmoja na uvumilie. Navumilia khandi kecha usa shu achile na sina syako kabisa.
Huyo pia ako na maneno pia. Nafaa nikusaidie.
Yes, nataka arudi.
Unataka arudi ama unataka mwingine?
Arudi.
Na unajua Amerika mahali ulikuwa unaenda bado ungetoka huko na bibi. Unataka bibi yako ama unataka Amerika utoke na bibi Amerika? Jua safari ya Amerika naifungua saa hii.
Amerika sasa. Amerika.
Uende US.
Amerika. Nataka niende US, Amerika.
Unatosha, hakuna kitu itazuia.
Kabisa.
Ile tu mambo kidogo tu hiyo, hiyo ni kazi yangu.
Asante.
Na nitaimaliza.
Yes.
Unataka mzungu ama unataka bibi yako huyo?
Mzungu, mzungu. Mzungu somwene niye nenya khandi.
Ndugu yangu. Unajua kukuwa na msimamo ni kitu mzuri.
Yes.
Sasa tena huyo atakuja tena ukunywe sumu tena.
Hapana. Mzungu ako na mzungu ni mtu wa kuelewa. Mzungu huwezi oa achane na wewe.
Oh.
Ukioa mzungu umeoa tena ni mtu wa pesa. Na wewe badala uende utafute pesa, yeye ako na pesa.
Ama akuoe.
Maisha inakuwa sawa sawa.
Ama akuoe.
Hata wakunioa ndio mzungu, ndio mzuri tena, si ni bado mzungu. Juu huyo utang'ang'ana na kazi, mimi ni kukula na kulala. Kwanza Amerika, yeye ndiye alikuwa ameniita huko. Niende nikae nitulie.
Yeah, ulikuwa unaenda kazi but baadaye mambo ingegeuka.
Kabisa.
Lakini imeenda mrama.
Kabisa.
Ndaifu. Hiyo safari ndio iharibike. Kuna kitu ujui kilifanyika.
Yes.
Si kawaida. Wewe wesi ulikuwa unajua masaa kabisa yenye ndege inafaa iondoke. Lakini ulijikuta tu masaa ndege si kawaida.
Imeisha. Imeenda.
Nataka nikusaidie.
Nisaidie mkubwa.
Jirani yako mmoja hapo si mzuri. Ulikuwa umemwelezea mambo yako na akasema hutafaulu. Mnaongea mnacheka, lakini baadaye anasema wacha tuone Abraham anaenda wapi. Amerika, huyu anaenda Amerika. Aha, alisema huwezi enda. Na ndio hii ameng'ang'ana hujaenda. Sasa kuna mikosi inakuja mara ngapi?
Mara mbili.
Mara tatu.
Mara tatu, yes.
Huyo jirani, huyo mwalimu mwenye ulipiga na huyo bibi yako.
Na bibi yangu.
Hiyo yote naimaliza saa hii.
Imalize mganga.
Na bibi yako atarudi, na akikurudi akupate na mzungu itakuwa tena ukunywe sumu.
Hapana.
Unajua saa hii venye ndiko hivi
Naweza kunywa sumu tena.
Sitakunywa tena.
nimetoka kuokoa kijana mahali alikuwa anajinyonga.
Alikuwa anajinyonga.
Oh.
Sasa wewe naona pia uko na hiyo roho.
Alikuwa
Nafaa niiondoe.
Niokoe, niokoe.
amebet na school fees.
Kukunywa sumu na kujinyonga ni same.
Kabisa.
Niiondoe.
Niokoe, nisaidie mkubwa.
Mwalimu mlisameheana?
Mwalimu tulisameana.
Mpaka nakumbuka ulienda mkamubaia sukari asahau. Hakukataa, alichukua, lakini hakuondoa hiyo vitu yenye alifanya. Alikwambia huendi mbali. Wewe unaenda, mtu akikuona by the way inakaa ukuwe na gari.
Kabisa.
Si ndio hata umevaa suit ba.
Baskeli peke yake uko na very strong man.
Umevaa official.
Yaani hata unakaa MCA mpaka hata nimekuona karibu niseme
Kabisa.
Karibu muombe sukari. Ha?
MCA umai jaribu. Unajua
Nilijaribu kusimama hiyo kiti.
uongozi iko kwa damu yako.
Kabisa, nilijaribu.
Nini ikafanyika?
Wakati tu election tu hivi, vijana Wakasema sasa ni wewe tu, mwishowe tu wote, hata kura ya mtoto wangu sikupata. Kumbe ni hii mtu inaniroga ndio ilifanya. Mganga niokoe kabisa.
Hii ni daktari.
Rufi mganga.
Daktari.
Sasa mganga mwenye ananiitanga mganga anapigwa faini.
Mganga unapewa fine.
Daktari.
Wewe
Unapewa fine.
Yes, daktari.
unapigwa faini kwa faini, unapigwa faini 5,000.
Daktari. Daktari.
Kama hauna sikusaidii.
Niko nayo.
Utatoa?
Nitatoa.
Iko wapi?
Iko kwa simu na kutumia.
Sawa, tumange ikikuja.
Sawa sawa.
Nione nimalizie kazi.
Sawa sawa.
Nataka nikusaidie. Next week itaisha utakuwa America.
Kabisa.
Naonyeshwa hivyo. Amen.
Atakuwa US.
Daktari, namba yako?
Atakuwa US. Na si USA, ni Canada. Naonyeshwa Canada ndio unaenda.
Nipatie namba yako daktari.
Sasa nikuwekee.
Unaenda Canada my friend. Na ukipata mzungu usioleke huko, mlete huko, mlete Afrika.
Sawa. Sawa sawa.
Hata kama si Kenya, mpeleke Uganda.
Yes.
Ama ukae Nairobi. Unajua Nairobi iko karibu na nyumbani.
Kabisa.
Usioleke huko Amerika. Unajua ukipata mzungu huko, wewe sio umeoa, amekuoa.
Amenioa
Mlete wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Heshima yako idumu.
Yes. Yes.
Na huyo mzungu atakusaidia mpaka hiyo cheo yako ya MCA utapata.
Sawa sawa.
Ama utaki?
Nataka
Kwa damu yako ukatae ukubali, kuna siku vijana watakuja wakwambie ni wewe na ni wewe.
kabisa.
Sawa sawa.
Sawa daktari.
Kuna kitu kingine?
Kingine unajua kitu
Ulikuwa umesema mnaingia kwa bomu umesahau.
kwa boma.
Ende kuangalia maneno.
Kwa boma inafaa aende aangalie maneno.
Mambo ya jirani mimi namalizia tu hapa.
Unajua? Unajua?
Najua siku hizi vita si ati lazima aone chenye imefanyika, ya aone tu mabadiliko mpaka ashangae. Na ni kitu ya muhimu na kuwekea protection.
Yeah.
Akijaribu, my friend, we mwenyewe utaniambia. Atakuja akitambaa na tumbo hivi akikuomba msamaha.
Na ujue bibi yangu hata before aende, nilipata suari yangu ya ndani. Ameweka kwa nyumba juu na ameidungilia kijiti namna hii. Ameweka juu Boxer yangu ile ndani ndogo ya ndani kabisa.
Boxer. Hiyo ya ndani ya kuzuia mashine.
Ameifunga huko juu ya muti na ameigorogea hapo hivyo kauzi ka black na kamanini kamanyoa ka kuku.
Iko wapi?
Na ameua kuku ingine nyeusi ameitupa hapo kwa kona.
Iko wapi?
Nilikula. Sasa ameua kuku yangu tena amefanya maana nikakula.
Sasa hiyo ndio shida.
Nilikula. Nilikula.
Ulikula
Kama ulikuwa umelewa, hukuona hii ni kama ni mtego.
Hapana siku. He? Sasa walisema he, kuangalia juu. Kuku nilishakula.
Unaweza toa kuku juu ya nyumba na ukule.
Nilikula. Nilisema sasa hii ameharibu
Ai my friend.
hutaki hasara.
chakula, ameharibu kuku yangu chakula.
John, maiona hiyo?
Hukutaka hasara.
He.
Huyu ni kama fisi mwenye alikula hata mawe wakipaka tu nini unaweza meza. Unajua fisi ndiye ana.
Bora iende.
Ai hapana ndugu yangu. Kuku wameua wamehangi juu ya nyumba na unatoa unakula.
Ndio hiyo sasa. Ndio maana nimekuja usaidizi kwa daktari.
Ama venye wanasemanga Mluya na kuku ni ukweli.
Ni ukweli.
Mluya anaweza sahau hata mtoto aende na gari lakini hawezi acha kuku iende.
Ndio hiyo.
Ni serious.
Kabisa.
Ni serious case.
Nimeshaiona happen hapa country bus. Mama alikuwa na kuku na mtoto.
Country bus Nairobi.
Kuku ako nayo lakini mtoto ameenda na ajui.
He.
Kuku ako nayo kabisa. Aligundua baadaye kama amefikisha kuku kwa nyumba, aifunge vizuri ndiye aende atafute mtoto. Maisha kweli ni hivyo. So my friend, ukitoka hapa
Yes.
fika kwa nyumba, kuna vitu nitakupatia.
Yes.
Enda oga naye.
Sawa sawa.
Masharti ingine sitaongea hapa. Hiyo tutaongea kando.
Yeah.
Ya kando.
Yeah. Sawa sawa.
Si kila mtu ajue, mwingine anaweza enda afanye hivyo imrambe.
Sawa, simuongee tu kando basi.
Sawa.
Watu wangu
So umetuma hiyo message?
Message nimetuma.
nawapenda sana. Ametuma?
Yeah.
Ametuma?
Wacha niconfirm.
Mambo vipi? Nawapenda sana. Make sure umesubscribe. Kawaida yetu kama kawaida.